Yes. Wewe Kasongo umetubeba ufala watu ya mlima. Umetuhangaisha. Umetuhangaisha. DCI Kinoti, mtoto ya hapa Buuri, ulifuta yeye kazi. Baadaye ukafuta Japhet Koome. Baadaye ukafuta Mithika Linturi. Baadaye ukafuta Riggy G mwenyewe. Uko na shida gani na sisi wa Meru? Umetuhangaisha ya kutosha. Hakuna mtoto mmoja Mumeru amepata mamlaka hujahangaisha yeye. Sasa umetuma Aden Duale anatukana sisi watu ya Mlima Kenya. Ati Aden Duale akitumwa na Kasongo anasema ati sisi watu ya Mlima Kenya ni fisi, ati sisi ni mafisi. Wewe Kasongo, sisi tulikuchagua, asante yako, asante ya punda ni mateke. Ati shukurani yako kwa watu ya mlima ni kutuma Duale aite sisi mafisi. Mimi nakwambia hawa Wameru na mimi tumekubali hiyo matusi. Ni sawa, haidhuru. Umesema sisi ni mafisi, basi sisi tutafanya kazi ya fisi. Mwaka ujao hao mafisi ya Buuri wataamuka mapema, watakuja kwa kituo, watakula wewe Kasongo, watatafuna wewe Kasongo, watameza wewe Kasongo, ndio upate adabu ya kutukana watu ya jamii yetu. Na mimi nasema sitakubali mtu yeyote akosee watu ya Mlima Kenya heshima. Mimi nimejitolea, hata kama ni kukufa, hata kama ni kuhangaishwa, hata kama ni kufungwa jela, nitalinda heshima ya wakaaji wa Mlima Kenya na maisha yangu, na sitakubali mtu yeyote ahangaishe jamii yetu.